Ulipo. 104.3 Wasafi FM Morogoro. Morogoro.
Haya, tulikuwa tukiendelea kuwapigia bado, zinaita tu simu zao, lakini moja kwa moja ni kwamba kama unaweza kusikiliza vizuri na nahisi kwamba hawa watoto wameona nini. Hebu nionyeshe. Ona, hawa watoto wameona, umenielewa? Kati ya Tiffah wameona, nafikiri jana wakati ZUCHU anampatia ngoja tu, akati
Hii.
Ndio.
ZUCHU jana alikuwa anampatia Diamond cheni na ile na Diamond, kumbuka kwamba aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Cheni. Aliposti jana.
Kwa hiyo
Ile video ni ya tangia siku ya birthday.
watoto wameona, wameongea na mama yao labda kuhusiana na baba ana mwanamke mwingine.
Ndio.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Tiffah anataka kujua kwa baba yake. Watoto wanataka kujua kwa baba yake kwamba mama, baba una mwanamke mwingine.
Mwingine
Diamond kajifanya kama asikii.
ajizimisha data.
Lakini kimsingi
Sasa basi wanachotaka kujua ukweli kutoka kwa nani? Kwa baba yao.
Kwa baba yao.
Ndio baba yao akauliza, ndio mama yenu alivyowaambia.
Umeona kazi hiyo?
watoto ndo kabla haijajibu ndo imekata hapo.
Vinaendelea, ina maana tutaipata hata kwenye YouTube hii.
Tutaipata.
YouTube itakuwepo.
E bana, kimsingi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza watoto wana haki na nimpongeze Zari, nimpongeze na Diamond. Tunatakiwa turuhusu watoto wetu kutuoji, kwa maana kwamba likitokea tatizo lolote, Tiffah, Nillan wanakuwa huru kuzungumza na baba pamoja na nani na mama.
Na mama.
Sisi kibongo bongo.
Ndio inavyotakiwa kibongobongo.
Lala salala.
Ndio maana matukio mengi kibongobongo.
Mwanangu hajaniambia mambo ya sofa hapa mama, yule ba mdogo alikuja mwenye kitambi nani kumpiga konza
Kwanza hilo
Umeona eh?
akapumzika.
Lakini kimsingi haya ni malezi bora yanayotakiwa.
Anajua kila mtu anayekuja ni bwanangu.
Kuna nini Dida, inabidi tuwe wawazi.
Kwa watoto.
Ina maana watoto wanaona.
Yani sisi masingo mama tunatakiwa mababa zetu nao huko.
Yani
Maana kuna watu wanabadilisha, anakuja mwenye kitambi, anakuja mwembamba, anakuja mrefu, mfupi, haelewi mtoto namchanganya.
kimsingi Dida atakavyokuja mtoto, let's say labda Samira anamuona baba mwingine ndani, ana haki ya kukuita sebuleni
Bwana Samira ndo asiwaone kabisa.
Na kukuuliza huyu anko.
na kukuweka chini, mama huyu ni nani?
Anko.
Una uhakika naye?
Maana anapo majina ya anko.
Hapana bwana, mambo ya kuwapeleka maanko nyumbani umjui anko ni nani.
Umeelewa vizuri? No.
Ndio hicho
Hapana,
Mtoto yeye anaona mwenye kitambi, kesho kutwa anaona mwembamba mrefu.
mwenye rangi ya udhurungi.
Sijasema unampeleka kila mtu. Mtoto anayemuona
Sasa kuna watu hawajatulia, Babu Idi anapeleka wanaume kila design.
hiyo ndo mbaya.
Unaona kama hapo Tiffah alikuwa labda anajua mamake na babake bado wana
Kuna anayemlipia kodi, kuna anayempenda ukweli.
Bado wako vizuri,
Wako
mahusiano, wana mahusiano.
kwenye mahusiano.
pamoja kwa sababu the way ambavyo combination ya Zari na nani, na hata wakiwa na birthday zao baba yao na mama yao wanajumuika, wanakuwa nao pamoja.
Sasa Tiffah alivyoona lile busu la jana ndio limemvuruga mtoto.
Lakini Tiffah kaona busu la jana la ZUCHU na Diamond ndo kidogo mtoto kimemvuruga, kikao ndo kile pale kinaendelea.
Kikao kikaanza.
Kwa hiyo watoto wamemuuliza mama yao, mama yao kaona wewe siwe tabu, baba yenu si yupo, ndio wamekaa kikao sasa.
Isiwe tabu. Njoeni.
Muulizeni. Sasa sema inaweza kategemea kwa sababu wamama wengine watatumia advantage kama kuwatumia watoto ili
Mjibu Tiffah na Nillan.
Hiyo liko wazi.
Bwana ngoja nikwambie.
Hiyo liko wazi.
wewe unafikiri Tiffah idea ni ya kwake.
Ngoja nikwambie bwana.
Tiffah inawezekana wewe, Tiffah na mambo makubwa wewe. Tiffah akili zapo kwa hapo.
Anayaona?
Ala! Tiffah na kutonga swali utajiuliza ni wewe.
Kwani Tiffah anajua kutumia simu?
Tiffah ana simu mpya ambayo wewe bado mimi na wewe hatujamiliki mpaka sasa hivi.
Sasa kwa nini sijui kutumia simu jamani, afu babu hii.
Haki ya Mungu.
Lakini kimsingi mimi nimepongeza, nipongeze tu ulezi mzuri. Zari ni mama bora kwa sababu kuwapa uhuru watoto, yani maanake mtoto akipata bullying kutoka shuleni, akipata matatizo kutoka shuleni, kwa wanajua kuja kusema, na ni haki yao.
Sana. Yaani Zari kwa hilo big up. Na wanajua kuja kusema, wanakuja kuambia wazazi.
Dida, kama ulikuwa hujui, nyinyi mlikuwa mna haki. Kama unaona babako na mamako wanagombana, mnawaita sebuleni.
Wapi nani alikwambia?
We.
Sisi wa zamani, hebu watu wa sasa.
Mwibate, mwibate,
Uta.
Unasikia mwibate mkamate, yani unakuja kunieleza nini wewe mtoto? Makonzi kama yote.
Na kwa mimi kwanza sio makosa peke yake Dida.
We.
Kigoda kutorushwa kigoda hivi kimetokea wapi?
Kigoda unakwepa.
pigwa ndala.
Mama, we mamangu mimi umchukue na baba uwaweke sebuleni.
Au fagio la chelewa.
Ila mimi nilikuwa
Ndio tatizo, kwa sababu hata watoto wengi ambao tumekulia kipindi fulani hivi, ukisikia tu gari ya baba inaunguruma getini, ni chumbani, kila mtu ni mbio.
na tabia moja. Vinywaji hivi, nikimwona babangu kakaa pembeni, mamangu sinajua alikuwa anafanya kazi benki. Kwa hiyo mamangu alikuwa watu wa benki mara nyingi wanakuwa na ile sio sherehe, wana labda kantini kwao, sijui wanapewa vinywaji na nini na nini.
Wana sherehe zao.
Mamangu alikuwa akiweka kwenye friji, nikimwona babangu amekaa kaa kiasara, yani naenda kuchukua kile kile kinywaji cha mama nampa baba.
Ili apige.
Apige.
Ili apige yani, apige apate nguvu.
Na mtoto wa kike kwa mtoto kwa baba apindui.
Kwa baba. Mtoto wa kike kwa baba sana yani.
Kwa baba apindui.